Nchini Libya kutokea pale Uturuki. Wameelekea Libya kwa ajili ya kujiandaa kucheza mchezo wa tarehe 15 siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahly Tripoli katika kombe la shirikisho barani Afrika, ndio ambacho kimejiri. Lakini kilichojiri kingine ni Young African wameondoka jana kuelekea nchini Ethiopia kujiandaa na mchezo wa tarehe 14 siku ya Jumamosi, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya raundi ya pili dhidi ya CB Club Ethiopia. Lakini kilichojiri kingine ni kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan katoa milioni 30 kwa Serengeti Girls walioshinda kombe la UNAF ukanda wa kaskazini, mabingwa wa UNAF kwenye level ya under 17, milioni 30 ambazo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, ameweza kuzikabidhi pesa hizo kwa mbili. Awamu ya kwanza milioni 10 na awamu inayofuatia atawapa milioni 20, jumla 30 kama mkono wa faraja wa Mama Samia kwa kuwapongeza kwa kile ambacho vijana wetu hawa wamefanya. Kingine kilichojiri ni kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma, bado limeendelea kuwasumbua Young Africa, lakini sio Simba. Simba wakiendelea kushikilia mkono kwamba ni mchezaji wao halali kwa mujibu wa mamlaka za kisoka nchini, lakini Yanga wao wakiendelea kushikilia upanga kwamba wanamtaka Yusuf Kagoma aombe radhi, jambo ambalo Simba hawezi kufanya. Hayo ndio ambayo kidogo yamejiri kwenye medani ya soka.
Nataka tuangazie moja baada ya nyingine, tukianza na swala la Simba kuwasili nchini Libya kwa ajili ya mechi yao ya kombe la shirikisho. Tathmini yako ikoje kulingana na ubora wa wachezaji, lakini pia kulingana na namna timu unavyoiona ubora wake kuelekea mechi ngumu ambayo inafuata ya kombe la shirikisho?
Sio mpinzani mwepesi kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Al Hilal Tripoli ya nchini Libya ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana barani Afrika. Sio timu ambayo unaweza ukaifikiria ni timu ya mchezo ambayo kimsingi Simba atakwenda kuchukua pointi za mezani. Hapana. Ili Simba afanikiwe, jasho jingi linapaswa kuvuja ndani ya uwanja. Unanielewa? Kwa hiyo Simba anakwenda, ametua Libya leo kwa tahadhari zote kwamba anakwenda kupambana na timu kubwa, timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, timu ambayo ina wachezaji wakubwa na wazuri, wachezaji ambao wataweza kutoa upinzani chanya uliopo baina ya Simba na wao, na haitakuwa rahisi sana kwa kuchukua alama tatu bila kupambana kwa jasho na damu kwa dakika 90. Niseme tu Simba wana kikosi hicho kikubwa na kikosi kizuri ambacho wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wote kama wataweza kutumia vyema uwanja wa away, maana yake away approach game, na hatimaye kuwaruhusu kucheza kwa jitihada na maarifa na hatimaye kuweza kupata ushindi ambao utawapa alama tatu. Niseme tu tuiombee klabu ya Simba huko inakokwenda iweze kufanya vizuri. Lengo ni kuwaona giant wa Afrika hasa Simba akiingia kwenye group stage na hatimaye kufika hatua za juu ili kuwe kuna chance tena timu ya Tanzania kutoa timu nne kushiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja.
Okay, kulingana na kikosi kilichoenda na kikosi kilichofika, nataka tuzungumzie ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tukianza safu ya ulinzi mpaka ushambuliaji kwa ujumla.
Ukimwangalia Musa Kamara ni mchezaji mzuri, ni golikipa mzuri ambaye atakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kinachokwenda kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya. Kwa michezo ambayo amedaka, unaona ni golikipa ambaye amesha prove kwamba ni golikipa mzuri anastahili kupewa nafasi ya kuendelea kucheza. Mohamed Hussein Simba Junior kile alichokifanya kwenye michezo miwili ya NBC Premier League, maana yake Fountain Gate na dhidi ya Tabora United, bado unaona ni mchezaji wa kutumainiwa. National team amekuwa ni mchezaji pia kutumainiwa kwenye eneo analocheza na namba 3. Kevin Kijili plus Shomari Kapombe, no doubt kwa namba zao wanazocheza namba 2, the best. Center back ya Abdrazaki Hamza pamoja na Che Malone Fondoh plus Chamou Karaboue are the best. Unaona ambavyo wanakuwa bora sana kwenye kucheza. Yes. Defensive midfielders unazungumzia Augustine Okejepha, unamzungumzia Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin kwenye eneo lao la defensive ni wazuri.
Unamzungumzia Winks, una Edwin Charles Balua, Ladack Chasambi, Swaleh Karabaka, SGR Joshua Mutale, wote wazuri, wamefanya vizuri. Eneo la ushambuliaji unamzungumzia Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, Awesu Ali Awesu, bado wanakupa kitu, kuna kitu ya kuonesha kwenye eneo la ushambuliaji. Niseme hapo unazungumzia first 11. Huku nje hujamuinua mtu anaitwa Valentin Nouma, bado na Valentin Mashaka, kuna Hussein Kas, kuna wachezaji wengi ambao wako kwenye benchi ambao ukiwanyanyua nao wanakupa.